Habari za muda huu ndugu zangu, wananchi wenzangu popote mlipo. Ni yule ndugu yenu Juma Omari Sharifu almaarufu Alkasusu. Ni katika mwendelezo ule ule wa kuelimishana, kukumbushana masuala mbalimbali za kijamii. Leo nipo hapa kuzungumzia DAWASA. Je, tunafahamu umuhimu wake, uwepo wake katika jamii? Tega masikio yako, macho yako, endelea kunitazama na kunisikiliza. DAWASCO sasa ikiwa chini ya usimamizi mkuu wa DAWASA inasimamiwa na sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Sheria hii inarahamisha wizi wa maji, kuharibu miundombinu na au kuchezea dira, yaani mita ya maji, ikitaja makosa haya kama jinai yanaweza kusababisha faini kuanzia shilingi 500,000 hadi milioni 20 au kifungo. Sasa ndugu yangu, mwananchi wenzangu, sheria namba 5 ya 2019, hapo ndipo nitapozungumzia. Je, tunauelewa kiasi gani sisi wananchi kuhusiana na kutunza miundombinu na mita ya maji? Kwa sababu ni jukumu lako wewe na mimi mteja wa shirika la maji. Sasa hebu endelea kunisikiliza. Sheria na kanuni muhimu za DAWASA, DAWASCO 2024, 2020 imeorodhesha baadhi ya makosa na adhabu zake. Makosa ya jinai: kuchezea mita ya maji, kuiba maji au kuunganisha maji bila ruhusa ni kosa la jinai. Je, tunafahamu au tunaishi kimazoea? Endapo utapokutwa unaiba maji au ukaunganisha maji pasipo ruhusa ya shirika ni kosa la jinai, au kuchezea mita ya maji ni kosa la jinai. Adhabu kwa makosa ya kuharibu miundombinu au kudanganya au udanganyifu wa dira, adhabu ni faini ya 500,000 hadi milioni 10 au kifungo kwa miezi 6 hadi miaka 2. Kosa la kurudiwa, yani umekutwa na kosa ukapigwa faini 500,000 na kifungo cha miezi 6 au miaka 2, lakini ukarudia tena na ukatiwa hatiani tena, adhabu yake inaongezeka kutoka faini ya 500,000 mpaka milioni 10 mpaka 20 na kifungo cha miaka 2 hadi 5. Ndugu yangu, nimekuja hapa kwa kukumbusha, kwa kuelimisha. Kama ufahamu basi endelea kufahamu. Mita ya maji ni jukumu lako kutunza, na miundombinu ya maji jukumu lako wewe na mimi kuitunza, lakini tusikiuke utaratibu. Adhabu zimezungumzwa, sheria namba 5 ya 2019 na sheria ya kanuni ya 2020 imezungumzia adhabu. Sasa tujiepushe na kupata adhabu. Ni yule ndugu yenu Juma Omar Sharifu almaarufu Alkasusu, na kutakieni mchana mwema, majukumu mema.